Namshukuru Mungu sana, niko na Mama Beda hapa toka Dar es Salaam. Mama ambaye alikuja amezeeka sana, lakini kwa ajili ya ibada basi maisha yake yamegeuka sana na kuwa hivi alivyo, hakuwa hivi alivyo. Mama Beda ama Dada Rose, wewe unamshukuru Mungu kwa lipi?
Amen. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa wema wake alionitendea. Wakati nimetoka na nimekuja huku, kama ulivyosema, nilikuwa nimezeeka kabisa, na sidhani kama ile wiki ingepita bila mimi kufa. Kwa kweli nisingekuja wiki ile, wiki hiyo hiyo ningekufa. Lakini Mungu alinipa neema ya kufika hapa baada ya kuwa nimemwona baba mtandaoni akikaribisha watu kwenye kongamano, ndio Mbarikiwa Mwakipesile akikaribisha watu kwenye kongamano la kuvikwa mwili usioweza kuharibiwa na magonjwa kirahisi, Kudhurika kirahisi.
Mbarikiwa. Ndio, kudhurika kirahisi.
Kwa hiyo ilikuwa mwezi wa 6, kongamano lilikuwa linaanza tarehe 14 mwezi wa 6 2019. Mimi nilikuja tarehe 13, na nilikuja nikiwa nimeshikiliwa kwa sababu ilibidi ndugu zangu wanitafutie mtu wa kuja naye, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea peke yangu, nilikuwa najiharishia, najikojolea, nilikuwa na hali nzito kabisa kutokana na kisukari, na nilipita sehemu mbalimbali kwa waganga wa kienyeji, kwa mitishamba, hospitalini, lakini ilishindikana kabisa.
Na nasikia ulitoka Dar mpaka hapo umevaa pampasi.
Hiyo yani hiyo tena Pampers ndio sizungumzo. Unasafirije bila Pampers katika mazingira kama haya? Lakini hata hivyo kile kiti nilichokaa, kama mtu alisafiri nacho siku ya pili, nafikiri kiliroa kabisa, kwa sababu nilipokuja kufika Mbeya na kusimama sasa, nanyanyuka na nishikilia, ile mikojo ilishajaa kwenye Pampers na ilikuwa inamwagika tu, huku nikiwa nimevaa Pampers. Kwa hiyo ndio nikaja kwenye kongamano. Siku ya 5 ndio nilifundishwa hilo, ilikuwa kongamano la siku 10. Siku ya 5 ndio nilifundishwa hilo somo, na nilikuwa siwezi kukaa kwenye kiti, kwa hiyo nilikuwa nasikiliza huku nikiwa nimelala chini, lakini masikio yalikuwa yanasikia.
Ndio.
Na kipindi ambacho nasikiliza hilo somo nilikuwa natabika sana sana, kwa sababu naona kwenye mgongo, yani kila mahali viungo vyote ni kama vinavunjwa vunjwa, vinafanya. Sasa najiuliza nini nilitabika siku hiyo, sintokaa nisahau. Sikujua kwamba ndio Mungu alikuwa ananirekebisha, sikujua, nilikuwa sijui kinachofanyika. Kwa hiyo nilitabika sana, lakini namshukuru Mungu kwamba nilikuja nimeshikiliwa, nilirudi nyumbani nikiwa ninatembea mwenyewe, na niliendelea kuimarika siku hadi siku, kwa sababu nakumbuka katika kile kisukari kilichonikunja namna ile, ilifika mahali hata ufahamu, akili, mawasiliano yalikatika kabisa, kwa sababu mpaka ije kwamba mkojo umenibana, maanake nilishajikojolea muda mrefu bila kujijua.
Tembea.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kwenda kwenye sehemu ya watu wengi, kwenye kadamnasi ya watu, kwamba iwe sherehe iwe yani niliacha mpaka kwenda kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani nasikiliza kwa njia ya mtandao kwenye laptop, na ndipo nilipomuona Baba Mbarikiwa Mwakipesile.
Na wakati huo ulikuwa mwajiriwa wa serikali enzi hizo ndo ukastaafu?
Wakati huo nimesha staafu.
Okay.
Wakati nimesha staafu.
Okay.
Kwa hiyo
Unawashauri vipi walio kazini? Kwa sababu mtu anakuwepo serikalini lakini wanasema serikali haina dini ila watu wake Wana dini.
wana dini. Ndio.
Unawashaurije sasa kwa sababu mnajuana wenyewe kwa wenyewe?
Hata kama serikali haina dini, lakini tujue kwamba Mungu yupo.
Okay.
Na dini haina matunda, haina matokeo kwenye matatizo ya watu. Tusidanganyane, haina matokeo, kwa sababu tulikuwepo huko serikalini na tulishia kupata tabu nyingi tu humo ndani ya serikali. Mimi ni mmoja wapo ambaye nilikuwa ni mhanga wa kutakwa na kila mtu, na kwa sababu hiyo mpaka nafikia kustaafishwa, waliostaafu mara ya kwanza kabisa kwenye utawala wa Nyerere, nilikuwa mmoja wapo, na ilitokana na kwamba nakuwa sitaki wanaume. Yaani unapofika ofisini kila mwanaume anakutaka wewe awe na uhusiano na wewe, na mimi hicho kitu nilisema hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani katika maisha yangu. Na nina mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwenye hiyo wizara.
Hata yeye ni shahidi na mpaka sasa anaishi. Yupo anaishi na anajua pilika zote zilikuwa nikifanyiwa. Kwa hiyo kilichokuwa kikijitokeza ni kuhamishwa tu. Ukimkataa bosi huyo amekuhamisha, amekupeleka sehemu nyingine, kukutabisha mpaka ukubali. Lakini nilihama kote huko mpaka ikatokea baba mmoja ambaye alikuwa wizarani. Alipoona sasa nahamishwa kwenda wanyamapori, idara ya wanyamapori, kwamba tutakutupa huko maporini na utafia huko. Alipoona lile faili langu akasema hapana. Kwa nini ni huyu tu? Kwa nini ni huyu tu? Ina maana kwamba idara zote za maliasili hazina mtu mwingine wa kuhamisha. Hata kama hatoki idara ya utawala, angeweza kuchukulia kutoka kwenye utalii akapelekwa wanyamapori. Na huyu akabaki, kwa nini ni huyu tu? Akakataa ule uhamisho. Mimi ndio pona pona yangu. Na hata walifika mahali kuniambia kwamba utaona katika hii redundancy inayokuja ya kupunguza watu tutakuweka. Nikamwambia mimi sina shida ya kazi. Sina shida hata kidogo. Mimi ni mtoto wa mkulima, naweza nikalima. Kwa hiyo kwamba mtanipunguza, ndio unaona
Kusimama na imani ya kuliko kupenda fedha. Ndio.
Kwa hiyo na kweli niliwekwa kwenye listi ya kupunguzwa. Nikaenda kulima. Nikaenda kulima. Wana shamba, nikaenda kulima, nikahamia shambani kwangu. Tukafanya makazi huko na mpaka sasa niko huko.
Na hujaathirika popote. Zaidi ya yote Mungu kakunufaisha.
Mimi kwanza hata watoto wangu Nasema kwa kweli hii injili ya Baba Mbarikiwa Mwakipesile kwamba watu wajiajiri wenyewe. Mimi nimeipenda. Nimeipenda kwa sababu mimi nimezaa watoto wa kiume tupu, lakini nina wajukuu wa kike. Sasa na vile nilivyopitia katika zile ofisi, najua kabisa hata mjukuu wangu akisoma akienda huko, yani kazi itakuwa ni ile ile ya kutakwa na kila mtu. Bora ajiajiri tu. Bora ajiajiri.
Kwa ni muhimu sana vile mzee anatufundisha kuhusu kujiajiri.
Sana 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 kuliko kawaida, kuliko kawaida. Kwanza hata ukiangalia mshahara wenyewe kukaa unakusumbua, nenda rudi nenda rudi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hela yenyewe inaisha labda tarehe 5 mpaka kufika tarehe 30 huna kitu, huko kwenye mikopo tu. Hamna, mimi nimefanya ofisini miaka 10. Kwa hiyo ninaelewa ninachokizungumza.
Okay.
Unaona? Na pia nimeona hata wake za watu ambao wanakubaliana na hizo hali katika ofisi, ikifika mchana wanatoka wanaenda guest ili wapate hela. Ni vitu nimeviona, sio nasimuliwa, nimeona mimi mwenyewe. Na siwezi kutaja mtu kwa sababu nawafahamu, ni watu wenye waume zao, ni watu wenye ndoa zao.
Na ndio maana sisi tunasimama kwenye neno moja tu ambalo linasema Isaya 58:1, piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao.
Ndio. Usiache. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo unachokifanya hapa ni kumkumbusha mtu asifanye kosa, kwa sababu mwisho wa yote kuna uzee.
Asifanye. Ni kweli.
Huko uzeeni utakuja kujutia yale maisha uliyoyaishi.
Ni kweli.
Sasa hatutamani mtu ajutie, ndio maana tunaongea wakati huu.
Ni kweli.
Ye leo hii anaongea, asante Mungu alimvusha vizuri.
Ni kweli.
Lakini wewe yawezekana mpaka sasa umeharibu, bado unahitaji kutengeneza vizuri ili usiendelee kuharibu.
Yaani hizi kazi. Ni kweli.
Kwa hiyo ukisoma hata Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumu kutenda dhambi wakemee mbele ya wote ili na wengine waogope ama wajifunze, kwa sababu ubaya siku zote si mzuri.
Ni kweli. Wajifunze. Ni kweli.
Na ndio maana Mbarikiwa siku zote amekuwa akitufundisha sana sana kuhusu ubaya, na siku zote anasema kwamba ubaya ndio utakao kutangulia mbele yako.
Ni kweli.
Leo hii waweza ukaonekana una fedha sana, tajiri sana, mali nyingi za kutosha, binti mzuri, soft mdada, umbo namba 8, lakini mwisho wa yote maisha yako yakoje?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mtu hana cha kulingia duniani, ni kama maua. Ndio utasema ndio, hata kama ni maua nitese tu kidogo tu, lakini mwisho wa yote bado utakuwa ni majani tu, tena yaliyonyauka.
Ni kweli. Ni kweli.
Hivyo mimi nikushukuru sana kwa safari yako uliyofunga kutoka Dar basi kuja kumuona mzee wetu Mbarikiwa, kwa sababu natamani
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Mimi amenitoa mbali. Yaani mimi mtu hawezi kuniambia kwamba usiseme wema wa Mbarikiwa. Sio rahisi. Sio rahisi.
Mabeda utachukuliwa hatua.
Na nani?
Wanajua wenyewe, mimi sijui.
Kuongea wema wa mtu?
Ndio.
Hapana, mbona Rais Samia anasifiwa amefanya mema?
Ndio.
Kama ametenda mema.
Ndio, Yesi ni mfalme. Yesi ni rais.
Hapana, hapana, hapana.
Mpe Mungu utukufu, sio kumpa mwanadamu utukufu.
Amna, amna.
Mimi sioni ubaya kumsifia mtu aliyekusaidia. Hata wanapomsifia Rais Samia kwamba amewasaidia, wanasifia kwa sababu kama amewasaidia wana haki ya kumsifu. Wana haki. Wana haki.
Nashukuru sana. Huyu mama atakuja kushuhudia siku moja vizuri kwa urefu vizuri, anaposema nashukuru mtumishi wa Mungu Mbarikiwa kanitoa mbali.
Na mimi nina haki. Amenisaidia sana sana.
Atakuelekeza vile ambavyo aliteseka, watumishi mbalimbali walienda kwake, aliwalisha chakula, akafanya vitu vingi ili apone. Yawezekana Mungu amkumbuke, lakini bado ilikuwa ni changamoto kubwa sana, wakawa wanamlemea, lakini leo hii ni mtu ambaye yuko huru sana.
Niko huru sana.
Kwa hiyo tutakuletea.
Kwa hiyo mtu kutoka Mbeya, baba na mama kutoka Mbeya kunitembelea mtu kama mimi ambaye sina chochote, kwa gharama zao wenyewe, na wakifika kule wananiletea vyakula, wananivika nguo. Mimi nilikuwa siko hivi nilivyo, watu wa Mungu, sikuwa hivi nilivyo. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Sisi tumejua kuvaa, huyu mama ndo amejua kutuvalisha. Yaani kama mtoto mchanga anavyolelewa na mzazi wake. Sasa si yuko tupu mbele ya wazazi wake, yuko tupu mbele ya baba na mama, kwa sababu ndio waliomlea, wanamnawisha, wanamuogesha, wanamfanya nini, ataringa nini? Ataringa nini? Tuko hivyo tulivyo kwa sababu ya baba na mama yetu hapa. Mimi sijui kwa sababu ya baba na mama.
Kwa sababu ya Mungu.
Kwani huko nilikokuwepo Kwa sababu ya Mungu kupitia baba na mama.
Kwa sababu ya Mungu kupitia baba na mama. Yes.
Lakini kwani huko Mungu hakuwepo? Si Mungu alikuwepo. Mungu yupo siku zote. Mungu yupo, lakini Mungu hutumia wanadamu.
Aya, nashukuru.
Mungu hutumia wanadamu.
Nashukuru. Akifungulia koki huwa anatamani ashuhudie mpaka asubuhi. Hivyo Mungu akubariki sana.
Amen mama.
Asante.
Amen.